Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kaindo Kabasha, natoka Kongo.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwanza kunifikisha vuka Yordan. Sababu nilikiaka vuka Yordan na mimi nabeba mizigo mizito, magonjwa, nini, vita, yani kila kitu. Lakini gisi niko hapa niko nafunguliwa siku kwa siku.
Amen. Amen. Mnamkumbuka huyu mama nilipokuwa nafanya mkutano, ilikuwa Mwanza eh?
Mwanza.
Huyu mama anatoka Kongo. Nilifanya mkutano Mwanza, sijui ilikuwa mara ya pili. Nilichukua kabegi kake, ilikuwa kabegi kako. Nikawa ya mama Bishop.
Ya mama Bishop.
Nikawa naelezea jinsi ambavyo watu wanabeba mizigo kwenye moyo kutokuachia. Moja wapo ni wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ulipotufuatilia na kutoka hapo matatizo yameondoka.
Matatizo yameondoka, nilikiaka niko mgonjwa.
Oh.
Yaani nike mgongo, kiuno, migulu, pressure, kichwa.
Ndio.
Yaani nilifikaka vuka Yordan sina furaha, nilifikaka sina amani, lakini sasa Mungu amenipa amani.
Oh.
Magonjwa nilikuwa nasikia madudu kama madudu yanatembea kwa miguu huku kupanda hapa kiuno kila siku, ikipona huku inahama huku, lakini Mungu kuna nirekebishia siku kwa siku.
Mm. Mm. Mm.
Mahubiri ya Mwanza sasa, hii ya juzi hapa ya Nyasaka. Ile mahubiri papa alihubiri ile Nyasaka ilikuwa mahubiri yangu. Yaani ile maneno yenyewe alihubiri mwanzo wa semina ya Nyasaka, yani ilikuwa ni mie mtupu.
Oh.
Sasa nikesumbuka sana, nikikumbuka manake hivi vitu njoo biko natesa na maisha yangu na familia yangu. Nikechoka sana na nikeomba toba, yani sikukuwa na amani. Nikikumbuka kumbe nilikuwa mie peke na mimi najifunga, kwa sababu kuko vitu vingine tulikuwa naishi unafikiria ni kawaida tu. Mimi nilikuwa natosha mimba, nilikuwa napenda banaume ya batu, ndio maisha, nilikuwa sihangaike, yani mimi naona kila kitu ni kawaida. Lakini siku papa alihubiri pale, nikisikia mimi naumia kabisa. Nikisikia sina amani, nikijua mahubiri ilikuwa yangu. Sasa ile makisasi zote kumbe zinakuwa ziko nanifuatilia na zimeanza fuatilia watoto wangu. Nikisikia mimi nachoka sana mwakili. Lakini Mungu uko naendelea kunitetea na iko naendelea kunihurumia na niko naendelea kufunguliwa siku kwa siku.
Amen. Amen.
Ndio. Ya tatu, kazi ilikuwa ilishafilisika, nilifika hapa kazi kabisa na inaisha. Hata nikipata dola 10,000 pesa yote inasambalana. Hata nikipata 20 ndastuka pesa zinaisha kwa mkono. Lakini Mungu avuka Yordan amenitetea. Kazi imerudia. Kabla nianje kazi niliuzisha kiwanja yangu moya, nikishatoka vuka Yordan sasa. Nikauzisha nyumba yangu moya ndio nikianzisha kazi. Lakini Mungu amenisaidia na ile nyumba yenyewe niliuzisha nimeshairudisha, nimeinunua tena.
Oh.
Na Mungu amenineemesha, amenipa na gari kubwa. Mwezi wa 5 nilinunua gari.
Hongera sana mama. Oh. Hongera sana.
Gari ya Mercedes ya Actros hii hapa.
Amen. Hebu shika hiyo picha una.
Yenye sikuwazia kama mimi naweza nunua. Yaani ilikuwa kimuujiza tu, nikishtuka nimeilipa na cash.
Oh.
Nikaita pastor lake nikamwambia nimebarikiwa, nimepata gari kubwa.
Hongera sana.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa. Na kweli gari ni kubwa, inafanana fanana na wewe. Mungu anakupa vitu vya kufanana na wewe Bwana. Na hadhi yako na heshima yako, eh? Sina wewe pokee vitu vya hadhi yako na heshima yako.
Amen. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Utamwambia ni mama mzari, mama nani?
Mama Lolo, mama Kaindo.
Hiyo inabidi nifanye zoezi.
Sasa wenyewe walikuwa wananifuatilia sana kiroho, kunifuata, wakijua nimefilisika, walikuwa wameshanitumikisha vibaya.
Oh.
Siku hizi wamejua kama ni kumbe nimeshaenda barikiwa, kwa sababu niliendaka kupori makati nilichoka sana. Nikaenda bakia msituni kule fasi mimi nafanya kazi. Mimi nasema kama kufa nikufie huko, afu nikaenda tu kule pembeni ya Sudani. Sasa nimefanya miaka 3 sifiki hata kwangu nyumbani kwa sababu vita mingi ilitokelea nyumbani. Hapa makati tulitoka ku mkutano wa mwezi wa 11. Sasa nikifika nyumbani, sasa wakinishangaa, tunafikiria huyu atakuwa amekufa. Mbona amekia mzima? Tena wote wanaikala mnyumba yangu. Wote nimeshawachia kiwanja. Sasa tena pale njoo nililamusha tena kisasi. Sasa sasa tena vita kila mtu inaanja. Lakini Mungu uko ananichunga. Hii mwezi wa 12 mimi naipitia pabaya kabisa, lakini Yesu ni Bwana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Basi mimi nashukuru msichana wangu aliolewa wa pili. Watoto wangu wote walinikataa, nikibaki na mtoto mmoja mwetu tulikuwa naongea naye. Hasa anapata bwana Muislamu. Mimi naambia mama, usingevumilia hata upate Mkristo. Ananiambia na Bakristo ni balozi tu. Mwanamke hana dini. Sasa ilionekana naye sasa majini ziko na mshambulia kule, yani anakutanaka mume wake anaikala, anapenda hata mgombanishe mwanaume na mwanaume akusema naye, yani yeye ni shali shali. Sasa ndio maroho zenye niko naogopea zile, mimi nasema Mungu wangu. Sasa ni kila siku wana kesi mama tena unaona. Yani unakutana mtoto wako ndio mwenye makosa. Sasa aibu inakurudilia wewe.
Mungu akubariki sana aliyekupigania mama. Haleluya.
Asante.
Barikiwe sana. Naomba leta kamba, leta kamba. Kama napata kamba, leta kamba. Wangapi wanajua tuko kwenye ibada? Wangapi wanaelewa kwamba ibada hii Yesu Kristo amecontrol? Ibada hii Yesu yuko hapa. Ni sawa? Kuja mama. Unaona kitu nafanya? Unaona kitu nimefanya? Mtu mmoja asome Zaburi ya 88 mstari wa 8 c. Zaburi 88 mstari wa 8 c.
Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Nimefungwa wala siwezi kutoka. Umeona hapo eh? Na Biblia yako imeandikwa hivyo. Kwa hiyo adui huwa anafunga watu. Hiyo Biblia yako nayo imeandikwa hivyo. Anasema nimefungwa wala siwezi kutoka. Nani anafunga watu? Ayubu 38 mstari wa 11 na wa 17. Ayubu 38 mstari wa 11 na ule wa 17.
Nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita.
Nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita.
Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Angalia mstari wa 17. Nani anafanya kizuizi cha namna hiyo? Mstari wa 17.
Je, umefunuliwa malango ya mauti?
Je, umefunuliwa malango ya mauti? Kufunuliwa manake ni vitu vya kiroho. Ni sawa si sawa? Kitu anachoita ufunuo, kufunuliwa ni vitu sasa si vya kimwili, ni vitu vya kiroho. Anasema je, umefunuliwa malango ya mauti? Anaposema malango, hajasema umefunuliwa lango, malango yako mengi tofauti tofauti yakitenda kazi ya umauti, yakiwakilisha mauti. Tunaenda sawa? Tuende mstari wa 17. Huo huo.
Au umeyaona malango ya kuzimu?
Au umeyaona malango ya kuzimu? Maana yake ni kama kitu umepata neema ya kufunuliwa kwamba nini kinachokuzuia hatima yako, Nini kilichokuzuia baraka zako? Umeyaona malango ya mauti? Umeona hapo eh? Sasa nisikilize. Mama huyu alivyojieleza, aliachiliwa tabia nyingi mbaya, akafungwa kwa maneno yake, si ndio? Akaja vuka Jordan na akawa anafuatilia Jordan. Kilichofanyika, Mungu akamfungua, akaanza kuona kibali. Lakini kitu ambacho kimebaki ni mikosi. Ni nini? Ni mikosi. Na watu wengi wanafungwa, wamefunguliwa, wametenganishwa, lakini bado wana nini? Wana mikosi. Mikosi kazi yake isababishe tukio hili, kesho nasikia tukio hili, kesho nasikia hiki, hujakaa sawa unasikia hiki, hujakaa sawa unasikia hiki, ili mradi tu usifike kwenye ile raha. Mungu anasemaje kwenye neno lake? Katika kitabu cha Zaburi 105 mstari ule wa 20. 105 mstari wa 20. Na hii haimuhusu tu huyu mama, inahusu kila mtu ambaye yamkini umezuiliwa njia yako, yamkini umezuiliwa baraka zako, afya yako, usifike kwenye destiny yako. Unanielewa kitu nimesema? Zaburi 105 mstari wa 20. Mfalme
Mfalme alituma watu akawafungua.
ndio akamfungua mkuu wa watu akamwachia.
Ndio.
Umeona hapo eh? Mfalme ni nani? Zamani alikuwa Mungu amemtumia Farao kumfungua Yusufu. Tunaenda sawa? Sema mfalme alituma watu kwenda kumfungua mkuu wa watu. Angalia mstari wa 21. Akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake. Watu wengi ni wakuu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amewaachilia baraka, amewaachilia vipawa, ameachilia njia za baraka. Ni wakuu, lakini adui anawawahi kwenda kuwafunga. Ninapofanya ishara ya kumfungua mama huyu, huo na mikosi inaondoka. Huo umefungwa na majini yanaondoka. Huo umefungwa na uchawi unaondoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, adui aliyejiapisha kwamba anawafunga watu wako hawatafunguliwa. Na wewe neno lako nasema nalituma neno lako, namfungua mwanamke huyu asifungwe tena na mikosi wala na balaa, na awaye yote aliyefungwa na uchawi, aliyefungwa na majini, aliyefungwa na kuzimu, aliyefungwa kwa giza, aliyefungwa mwili wake, aliyefungwa ndoa yake, aliyefungwa afya yake, aliyefungwa na mauti, kutoka sasa. Na watu wengine wako hapa hawajasamehe, wana kifungo cha kutokusamehe. Shetani amepata nafasi ya kifungo hicho amepata kwa sababu hujaachilia. Kusamehe maana yake ni kuachilia. Kwa jina la Yesu Kristo, mikosi na roho zote za kufunga kuanzia leo, mikosi bye bye. Kwa jina la Yesu Kristo, out! Isikufuate tena. Sema amina. Ukafanikiwe. Ukafanikiwe kiroho na kibinadamu. Ukafikie kwenye ndoto zako. Amen.